Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesitisha shughuli zote za kibinadamu zinazofanywa na watu wachache waliovamia uwanja wa ndege wa zamani wa Mbeya uliopo katikati ya mji huo wa Mbeya. Makalla ametoa agizo hilo baada ya kuwepo kwa taarifa za uwanja huo kuvamiwa na maafisa ardhi wa jiji la Mbeya kwa madai ya kuuza viwanja kwa baadhi ya wananchi kinyume cha taratibu, kanuni na sheria zilizoanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA. Kwa taarifa kamili tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Uwanja wa ndege wa zamani wa Mbeya ni miongoni mwa viwanja vilivyoanzishwa na wakoloni kwa madhumuni ya kurahisisha usafiri na usafirishaji kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini na nchi jirani, lakini uwanja huu umevamiwa na watu wasiojulikana.
Mchakato huu wote umefanyika, hata huyo mwenyeji ambaye ni mamlaka ya uwanja wa ndege hawakuhusishwa. Ni jambo pia, ni sababu ya pili. Kwa hiyo la tatu, mimi leo natamka rasmi kusitisha shughuli zote, mchakato mzima ambao ulikuwa unaendelea hapa, kwa sababu taratibu zipo. Huu mchakato uliokuwepo hapa, sijui kuna watu 70. Hata hivyo msingeweza kumilikishwa kwa sababu jiji ndio wenye eneo hili. Watafika mahali wana vikao vyao, wana kamati ya mipango miji, watatoa sasa hao wapewe ardhi, hapo baadaye kamishna atatoa hati. Kwa hiyo kwa sasa zoezi hili lote mlilokuwa mnalifanya limesitishwa rasmi.
Hatua ya ugawaji wa viwanja katika uwanja huu wa ndege wa zamani wa Mbeya kunakodaiwa kufanywa na baadhi ya maafisa wasio waadilifu wa halmashauri ya jiji la Mbeya kumewashangaza wengi, hasa wapenda maendeleo mjini Mbeya.
Mahindi humu, mkuu wa mkoa akakataza kulima mahindi, akasema walime mazao mafupi. Leo wanagaa viwanja hatuelewi, mpaka wanagaa mpira, uwanja wa mpira wa watoto. Watoto wanacheza mpira kila siku hapa. Mkuu wa mkoa, kama kweli hili swala, mimi ningeomba kweli lisitishwe kabisa, lianze upya kabisa, lianze upya na utaratibu mwingine mzuri kabisa mzee.
Uwanja huu wa ndege kabla haujawa uwanja wa ndege, wazee wetu, babu zetu walikuwa wanalitumia eneo hili. Baadaye uwanja ulipokuja kuishia hapo, sisi tuliendelea kulitumia hili eneo kama wenyeji. Ndio maana hakuna hata mara moja watu wa mamlaka ya uwanja wa ndege wamewahi kukodisha mashamba haya.
Bado mzimu wa upimaji wa viwanja na utoaji wa hati juu ya hati unaendelea kulitesa jiji la Mbeya. Wananchi wengi wanasema hapa ndipo mahali ambapo waziri mwenye dhamana na ardhi na mamlaka zinazohusika kuwapitia upya maafisa na watumishi wa idara ya ardhi na mipango miji ya halmashauri ya jiji la Mbeya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa kiwanja kinakabiliwa na changamoto zifuatazo ambazo zimejitokeza baada ya kuhamishia shughuli zote za uendeshaji Songwe: uvamizi wa eneo la kiwanja, kukosekana kwa hati miliki ya kiwanja, gharama ya kutunza mazingira ya kiwanja na miundombinu yake.
Halmashauri ya jiji iliruhusu upimaji ukafanyika, lakini upimaji ulifanyika kwa kugharimiwa na wananchi wenyewe, na ni kwamba tayari ramani ya upimaji imeshaidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani na kuna viwanja kama 76.
Halmashauri ya jiji la Mbeya. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.